మీకు ఈ వీడియో నచ్చినట్టయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని ప్రెస్ చేయండి.
Ndugu zangu wapendwa, Wakristo watukufu, pamoja na ndugu zangu kibinadamu, maadui zangu kiimani, nataka niweze kuamkua amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi mahali popote mlipo duniani. Na ninawapenda sana Wakristo mahali mlipo duniani. Kwanza msiwe na shaka, muwe kifua mbele, maana imani mlio nayo ni imani ya kweli isiyo na dosari, isiyo na shaka, na ni imani ambayo waliokuwa nayo manabii wa Mungu waliotangulia. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi. Kama wewe ni Mkristo usione haya, bali mtukuze Mungu katika jina hilo. Sisi Wakristo kwa mujibu wa Biblia tunaruhusiwa kuwajibu watu maswali yao na tunaruhusiwa kuangalia imani za watu wengine. Katika Wafilipi 2 mstari wake wa 4, Biblia inasema usiangalie mambo yako mwenyewe bali uangalie na ya wengine. Hiyo ndiyo sababu unaona tumefungua studio hii kwa ajili ya kuchimba na kuchimbua imani ambazo zimewadanganya watu wa Mungu katika ulimwengu ambao tunaishi. Biblia imetabiri manabii wa uongo watatokea, na hiyo ndiyo ishara ya mwisho wa dunia, ya kwamba manabii wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Sasa katika dunia hii kuna imani mbalimbali, kuna mafundisho mbalimbali, lakini kuna imani mbili ambazo ziko na wafuasi wengi. Imani ya kwanza ikiwa ni imani ya Yesu mwenyewe ambayo inaitwa Kristo, wafuasi wayo wanaitwa Wakristo. Sasa Wakristo ni wafuasi wa imani ya kweli duniani, ambayo imani iliyo na matumaini, imani ambayo ina mwelekeo, imani ambayo haiwezi kuwa complicated. Sasa wapendwa, niliwajulisha jana ya kwamba nimefanya introduction ya Muhammadi ana tabia baya katika vitabu zake, ama tabia baya za Muhammadi, na nikawajulisha ya kwamba watu wengi hawawezi wakakubali kusema tabia hizi baya za Muhammadi kwa sababu ya kutafuta amani ambayo kwa Yesu alitangaza ya kwamba hajaileta. Katika kitabu kinaitwa Mathayo 10 mstari wake ni wa 34, ya kwamba sijakuja kuleta amani duniani bali nimekuja kuleta upanga. Wakati ambapo utakapohubiri imani ya kweli na kuzionyesha imani za uongo, wanaokubali imani hizo za uongo, basi utakuwa kama ni upanga unatumia kuukata kuili. Basi niliwajulisha ya kwamba tumejaliwa kusoma Qur'ani, tumejaliwa kusoma vitabu za Waislamu, na namna ambavyo tumesoma tumekuja kugundua ya kwamba Muhammadi, mtume huyu Mwarabu aliyeeneza dini yake kwa nguvu, aliyeeneza dini yake kwa upanga, ana maneno ambayo ni tabia baya zake ambazo amezifanya chini ya jua. Na nikawatangazia nikawaambia, kama angekuwa zama za leo tungekuwa tunaenda kumpata jela, kwa sababu angekuwa tayari ashafungwa, maana ana vitendo vibaya alivyokuwa anazifanya wakati ule, baada ya yeye kunyakua uongozi na kuwa na wafuasi wengi, akawa ni mtu mwenye kufanya vituko na sarakasi. Ndugu zangu wa Kristo, inawezekana kuna baadhi ya Wakristo ambao hawataweza kunielewa vizuri. Wakristo ambao hawataweza kunielewa vizuri, najua siku moja mtanielewa. Na wale ambao wananielewa ninawakaribisha Tuende subiri subiri, dhiraa kwa dhiraa, tuweze kuangalia ni nini ambacho kiko ndani ya vitabu hizi za Muhammad. Kwanza Muhammad ni mtume ambaye ni Mwarabu. Ni mtume ambaye ni Mwarabu ambaye amezaliwa Uarabuni, aliyeoa mwanamke mzee kumuliko yeye. Maana akiwa na miaka 25, mke aliyemuoa alikuwa na miaka 40 na kuendelea mbele. Kwa hivyo aliolewa ama alioa mke ambaye ni mzee kumuliko, ambapo mimi ninapoangalia naona ya kwamba alikuwa ameandikwa kazi na Bibi Hadija na baadaye akadai amemuoa. Sasa sina habari vizuri ya kwamba utaoa mdosi ama mdosi atakuoa. Hapo sijapata picha kamili. Lakini nafikiri wewe msikilizaji utaniambia hapo vipi, unaonaje? Unaonaje kati ya wewe umeandikwa na mwanamke fulani ambaye ni mzee kukuliko tena ukamuoa? Sijui inakuwaje hapo kumuoa akakuoa. Hapo Uislamu baada labda mtuambie, maana mtume wenu hapo wanaonekana balaa balaa kidogo hapo. Sasa nataka nianzie na Qur'ani 7:157. Qur'ani 7:157. 7:157 Qur'ani inasema hivi: ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hivyo huyu mtume Muhammad ni mtume aliye umi, ni mtume aliye umi, hajui kusoma wala kuandika kwa mujibu wa Qur'an, na atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Unajua, unaposikia kitu cha ajabu, mimi saa hii nikatoa nguo nikaenda uchi, hiyo ni tabia mbaya na tena ni jambo la ajabu. Kwa hivyo Mtume Muhammad kusema ati ya kwamba atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu ni kweli. Kweli mafundisho ya Uislamu ni ya ajabu, yenye imejaa tabia mbaya za Mtume Muhammad. Lakini ningetaka niweze kuangalia neno hili umi, kwa sababu Muhammad ni mtume aliye umi. Katika fasiri ama tafsiri ama fafanuzi ya hii aya anasema neno hili pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kitabu hiki kinaitwa Qur'an ambacho kimepewa mtume nabii aliye umi. Ni kitabu hasa ambacho kimeteremshwa na mtume, kimeteremshwa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Naomba tuweze kuwekewa wimbo kidogo, alafu baadaye ninakuja kwenu. Naomba tuweze kuwekewa wimbo kidogo kwa sababu ya vitu kadhaa wa kadhaa, alafu ninakuja kwenu baadaye. Ninarudi kwenu. Ndugu zangu, nataka niweze kuwajulisha ya kwamba katika Qur'ani hii yenyewe imesema ya kwamba Muhammad ni mtume nabii aliye umi asiyejua kusoma. Na neno hili nabii aliye umi maana yake ni mtume Mwarabu asiye na kitabu ambacho kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuelewane ya kwamba Qur'ani sio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Muhammad ametunga kitabu hiki mwenyewe, na baada ya kutunga kitabu hiki mwenyewe akawa anataka kitabu hiki kiongoze ulimwengu. Na ndipo jana nikawaelezea alisomewa na maswahaba wake kurasa fulani za Torati, akaghadhabika na akakasirika. Baada ya maswahaba kujua ya kwamba Muhammad amekasirika, ndipo akasema tunaamini Allah na tunaamini Muhammad. Ndio Muhammad akasema kama Musa angekuwa duniani mkamfuata mimi mkaniacha, mungepotea. Kwa hivyo Muhammad leo Anadai ya kwamba ukifuata mtume mwingine kando na yeye basi umepotea. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Muhammad yeye mwenyewe katunga kitabu chenyewe mwenyewe katunga, akaongozwa na Waraka bin Nawfal, alikuwa ni padre wa Kirumi pamoja na mke wake anaitwa Hadija. Hawa ndio waliomuongoza Muhammad kuandika kitabu hiki cha Qur'ani ambacho kimejaa vituko na sarakasi, ya kwamba Waislamu wakati ambapo wanapoenda kusali wanaenda wanatawadha, na wakati watakapokosa maji watawale na mchanga. Yaani wewe uniambie kutawala ni kuoga ama kuosha, na umekosa maji, unaambiwa na Muhammad ukikosa maji unaweza ukaoga na mchanga. Sasa mchanga inaosha ama mchanga inapaka uchafu? Baadaye Muhammad anakuja anasema ya kwamba katika hadithi fulani hapa iko katika kitabu kinaitwa kuna kitabu kiko hapa ambacho kinaitwa Bulughul Maram. Kitabu hiki katika hadithi ya 12 Muhammad anasema ati inzi atakapoingia katika chombo cha yeyote katikati yenu, basi amzamishe kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya mabawa ama ubawa wake muna ugonjwa na katika ubawa mwingine muna dawa. Yaani Muhammad huyu huyu aliyesema watu waoge na mchanga wakikosa maji, huyu huyu anasema hizi bado, hizi atakapoingia katika sehemu fulani ambayo wewe ulikuwa unatumia kukula, basi wewe unaweza ukazamisha hiyo hizi bado ukaendelea kukula, kwa sababu ndani ya hiyo hizi ati kuna mabawa ambayo iko na dawa na kuna mabawa ambayo iko na magonjwa. Hizo ni vitu ambazo haziwezi zikaingia kwa mwana sayansi hata mmoja. Hakuna hata mtu anaweza kubali inzi ambaye ikiingia kwenye chakula yako unajua imeingia kitu ambaye najisi kabisa, alafu Muhammad anakuambia hiyo inzi bado ndio hiyo na dawa. Sasa mimi nataka niweze kuambia ya kwamba Muhammad ana tabia zake za ambao ni za ajabu ajabu. Kitu ya kwanza, Muhammad wakati ambapo huyu Hadija aliyemuoa akiwa mzee kumuliko, hakuoa mwanamke mwingine mpaka wakati alipokufa yule mwanamke. Baada ya huyo mwanamke kufa, ndiye Muhammad sasa akaanza kuoa sasa wanawake, akaanza kuoa. Na baada ya kuoa, Muhammad alimuoa mpaka msichana mdogo sana, yeye akiwa na miaka karibu 50. Yeye anakuja anaoa mtoto hapa, anaoa mtoto hapa ambaye nataka nikusomee hadithi yake iliyo sahihi, ambayo inasema narrated Hisham father Hadija died 3 years before the prophet departed to Medina. He stayed there for 2 years or so, and then he married Aisha when she was a girl of 6 years of age, and consumed that marriage when she was 9 old. Kwa hiyo Muhammad, tabia hii ni baya sana, tabia baya hii ya kwamba mtu aliye na miaka 50 anaenda anachukua mtoto aliye na miaka 6 alafu anamfanya kuwa mke wake. Mwenye anasema hii si tabia baya, sijui ni nani. Na kama Waislamu nyinyi mnafuata sunna, yale Muhammad aliyeyatenda mnayatenda, naomba Waislamu nyote muoe watoto kama hawa, muone kama maisha yenu hamtaishi jela. Maisha yenu mtaishi jela kwa sababu ya tabia kama hii ambayo Muhammad aliifanya duniani. Sio hivyo peke yake, Muhammad anasema vitu fulani hapa ambavyo hata ukisikia masikio yako yatawasha, kwa sababu ya vitu ambavyo za ajabu ajabu ambazo Muhammad anazisema. Hebu nikusomee vitu ambavyo viko hapa ambavyo ni vitu za ajabu sana katika hizi vitabu za Muhammad. Tabia baya za Muhammad, tabia baya za Muhammad Ambazo ziko katika vitabu zake. Hatumuonei, hatumuigilii, lakini vitu ambavyo Muhammad amesema ni za kufanya mtu hata ukiwa tu wewe ni mtu tu, wewe uwe tu ni mtu ambaye una akili zako timamu na ukasoma vitabu hizi za Muhammad, ninakwambia utajua Muhammad ana maneno. Anasema hivi Muhammad, atena hapa kwa aliyemiliki nafsi yangu Mwenyezi Mungu, mwanamke yoyote akimuita mkewe, mwanaume yoyote akimuita mkewe kitandani kwake, kisha mke akamkatalia, basi anakuwa aliye mbinguni Mwenyezi Mungu ghadhabu yake juu ya mke ule. Sasa cha ajabu ni hii, anapoingilia mmoja wenu mkewe, sikiliza tabia baya za Muhammad, anapomuingilia mmoja wenu mkewe, basi asitazame kwenye tupu, kwani inaridhisha, inasababisha mtoto kuwa upofu. Na wala msizidishe maneno mengi wakati wa kuingiliana, kwani inaridhisha mtoto kuwa bubu. Wewe niambie, hizi vitu gani hizi? Hizi ni vitu ambazo ni tabia baya za Muhammad. Niwaambia ya kwamba Muhammad ana tabia baya kwenye vitabu zake, na si watu wengi wanakubali kusema, hata Waislamu wenyewe hawasemi. Watu wengine ambao wamesoma hawawezi wakasema. Wewe unataka kuniambia hii ni sayansi ya wapi? Ati ya kwamba unapoingiliana, mmoja wenu anapoingiliana na mkewe, basi asitazame kwenye tupu, kwani inaridhisha, inasababisha mtoto kuwa upofu. Na wala msizidishe maneno mengi wakati wa kuingiliana, kwani inaridhisha mtoto kuwa bubu. Mnapofanya hiyo maneno muwe mumenyamaza tu, kwa sababu mtoto atakuwa bubu. Hizi ni vitu gani sasa hizo? Wanataka kuniambia hii si tabia baya ya Muhammad? Sasa hiyo ni tabia baya ya Muhammad. Ninasoma katika vitabu vilivyo sahihi, sio vitabu ambazo ati nimeokota huko barabarani nikuje niwasomee Waislamu. Ni vitabu vilivyo sahihi. Hiki kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Mkweli Mwaminifu. Hakuna shehe au mtu ambaye ni msomi wa Kiislamu, maulama wanaweza kukataa kitabu hiki sio sahihi. Maana kitabu hiki kimekusanya mpaka hadithi ambazo ziko sahihi kabisa. Wanasema hadithi Kudus, hadithi ambazo zinakusanya vitu ambavyo mtume aliambiwa na Mungu mwenyewe. Sasa kwa madai yao, sasa ninakuja ninaingia katika Qur'ani. Hii Qur'ani inaitwa Qur'ani tafsiri ya Ali Mayunga, tafsiri ya Ali Jumaa Mayunga. Huyu ni Muislamu, ni shehe mkubwa. Ukitaka namba yake ya simu ninayo, maana imeandikwa hapa kwa hii Qur'ani. Kwa hivyo huyu ni mtu aliye hai, hajakufa. Kwa hivyo ukitaka kuhakikisha maneno yake, basi pigia yeye simu, maana yeye ndiye mtafsiri wa Qur'ani hii. Sasa Qur'ani hii ina tabia baya za Muhammad ambayo nataka nisisome. Nataka nisisome moja kwa moja katika hii Qur'ani sura ya 107. Sura ya 107. Naomba usikilize maneno. Mimi sitakosa kusema lolote, maana imeandikwa hapa, sio mimi niliandika. Ni tabia baya za Muhammad ambazo hauwezi ukasoma karibu na watoto. Yaani labda uwafukuze watoto ndio sasa usome vitabu hizi za Muhammad, ati kumuingilia mke katika tupu yake ya nyuma. Sasa wewe niambie hii maneno tutasomaje kwa watoto? Ati kumuingilia mwanamke katika tupu ya nyuma. Anasema imepokewa kwa Abdallah bin Abbas. Anasema alikuja kwa Mtume Muhammad. Omar bin Khattab akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Mtume akamuuliza, jambo gani lililokuangamiza?
Umar akasema, usiku msafara wangu ulipinda, nilimuingilia mke wangu katika tupu ya nyuma. Mtume hakujibu lolote. Mara Mwenyezi Mungu akamletea wahai mtume wake aya hii, wake zenu ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu namna muyatakayo. Yaani Muhammad anaambiwa ati ya kwamba wake ni mashamba, muyaendee vile mnavyotaka. Na saa hiyo mtu ametoka kuingilia mke wake katika tupu ya nyuma. Muhammad anakuja anaambiwa, naye anasema ati aya imeshuka sasa. Wakati ameambiwa hiyo aya imeshuka, wake zenu ni mashamba yenu. Ndugu zangu, hizi ni tabia baya za Muhammad, lazima tuziseme ya kwamba Muhammad ameruhusu wanaume kufanya vitu ambavyo umesikia hapa. Na mimi ndio nasema, mimi ni kama mwanamke, dini ya Uislamu siwezi nikakanyanga, kwa sababu dini ya Uislamu, basi angalia namna ambavyo Muhammad amefundisha tabia baya za kusema ya kwamba mtu anaweza akamuingilia mke katika tupu ya nyuma. Ai ai ai, jameni, hizi vitu si Waislamu mseme. Kwa nini nyinyi mnaenda tu kuhubiri tu maneno mazuri mazuri, lakini tabia baya hizi hamwezi mkasema? Katika ukurasa wa 114 tena Muhammad anasema kunyonyesha mtu mkubwa, mtu aliye na ndevu. Muhammad anasema mwanamke, yani amkamate kidume tu amnyonyeshe mtu mkubwa. Anasimulia mwana Aisha mkewe mtume, kwa alikuja kwa mtume akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kila anapoingia kwangu Salim ninamuona Abu Dhaifa anachukia mtume, mnyonyeshe. Akasema yeye ana ndevu. Riwaya nyingine inasema yeye ni mtu mzima. Mtume akajibu, mnyonyeshe, mnyonyeshe, mashaka ya Abu Dhaifa yatakwisha. Kwa hiyo mwana Aisha akawa akimwamuru dada yake Umar kumnyonyesha wanaume baribari anaowapenda waingie nyumbani kwake. Yaani wanaume wanakuja kunyonya kwa mwanamke. Muhammad amekubali, anasema ya kwamba ni vizuri wewe unaweza ukamnyonyesha mwanaume. Anauliza, si ni mtu mkubwa? Anasema yeye mnyonyesha asiye mzuri. Sasa wanaume walikuwa wanakuja kunyonya hapo. Vitu zingine mimi nasema hata huyo Jibrili mnasemara ati ndiye alimtokea Muhammad. Mimi huyo Jibrili akakuja kwangu mimi akaniambia nikuwe Muislamu, mimi nampoda mawe. Nampoda mawe kabisa. Maana huyu jamaa anasema vitu ambavyo ni za ajabu bwana. Ya kwamba ati ya kwamba wewe unachukua wanaume unakuja unanyonyesha. Unachukua, na si hata ya kwamba utanyonyesha wako. Wanaume wanakuja zinasikia. Kwa hiyo mwana Aisha akawa akiamuru dada yake Amu kuwanyonyesha wanaume. Huyu Aisha, kwa sababu mtume anasema wanaume wanyonyeshwe, sasa dada yake Aisha mkewe mtume anawanyonyesha wanaume. Tabia baya za Muhammad. Tabia baya za Muhammad. Si hivyo tu, Muhammad alikuwa hawezi akabaki na mtu kwa nyumba, na msichana kwa nyumba, kwa sababu Muhammad atafanya vituko na sarakasi. Wacha nikusomee hapa. Siku moja mtume SAW Muhammad sasa alikuwa nyumbani kwa mkewe Hafsa binti Umar. Hafsa akaenda kwa baba yake kuwajulia hali. Mtume SAW akamuita mjakazi wake Bibi Maria, akawa naye hapo, amemuita vile kumeondokwa. Aliporudi Hafsa akasema maneno makali. Mtume akasema, wallahi nitakuridhisha, nitakupa siri, usimwambie yoyote. Hafsa akauliza, nini mtume wa Mwenyezi Mungu? Tena huyu mke anamuita Muhammad mke mtume wa Mwenyezi Mungu, si mume. Akasema, na kuhakikishia kuwa Maria kuanzia sasa ni haramu kwangu, sitamuingilia kwa ajili ya kukuridhisha. Unaona?
Amebaki tu na mjakazi kwa nyumba, bibi ametoka kidogo, saa hiyo hiyo Muhammad ashamchukua, ashamuingilia. Jamii, tabia baya za Muhammad, tabia baya za Muhammad. Sasa Muhammad sasa akakuja akasema, hapana, hata Wakristo mahali popote mtakapowapata, mahali mtakutana nao, muwapeleke mahali kuna shida kabisa. Sasa nataka niwaambie hivi, leo nimejaribu kuzungumzia vitu ambavyo kidogo ni rahisi, kidogo ni rahisi. Nafikiri kesho na kesho kutwa ndio itakuwa patashika suruali kushanika. Kwa sababu gani? Vitabu hizi nitasoma. Kama kitabu hiki kinaitwa Lulu al-Marjani, kinasema Muhammad anasema wasinifu wote wataingia kwa Mungu. Wasinifu wote wataingia kwa Mungu. Katika hadithi ya 59 anasema hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu, amesema mtume wa Allah alinijia malaika kutoka kwa Mola wangu akanieleza au akanibashiria kuwa anayekufa katika umma wangu bila ya kumshirikisha Allah na chochote ataingia peponi. Nikauliza, hata kama atazini na hata kama ataiba? Akanijibu, hata kama atazini, hata kama ataiba, ataingia kwa Mungu. Hizi ni tabia baya za Muhammad. Anakuja anaruhusu wazinifu atawaenda mbinguni, wazinifu atawaingia kwa Mungu. Tabia hizi za Muhammad epukana nazo maadamu uko hai. Kuingia kaburini utaepuka. Wacha hivyo, Muhammad anakuambia hata ukienda kaburini utapata malaika wanaokuuliza maswali. Kaburini hakuna maswali utaulizwa, lakini utakapovuka hapo, ndugu yangu, hapo ndio utajua Muhammad alikudanganya. Muhammad alikudanganya na tabia hizi zake baya zenye nimekusomea na ukasikia. Sijasema kama utachukia, chukia vitabu vya Kiislamu. Mimi usinichukie, mimi nimenunua tu kwa pesa na nikaamua kusoma na nikasoma nikasema sitanyamaza, wacha niseme yaliyomo ndani ya vitabu, kwa sababu yaliyomo ndani ya Makurani, yaliyomo ndani ya vitabu za hadithi. Mpaka Muhammad alisema anamsilimisha shetani akawa Muislamu. Sio hiyo tu. Sikiliza maneno fulani hapa. Sikiliza maneno fulani hapa. Maana vitabu ziko hapa na wale wote wanahitaji vitabu za Waislamu ninauza mimi. Ninanunua, ninauza. Ambazo Waislamu wanauza Adam Traders Mombasa, mimi nanunua pale. Isilidio usiseme, vitabu ziko pale, nanunua. Na kwa sababu watu wengi hawajui kwenye zinauzwa, wewe mimi nipigie simu nitakuuzia. Vitabu hizi zote nasoma. Kama wewe ni Muislamu nataka kuhakikisha kwamba vitabu hizi ni vitabu zenu, lete pesa nikuuzie, maana hata kwenye duka mnauzia hamjui. Sumu ni buku munumu yun. Yaani hamuna habari na vitabu ni zenu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba. Sasa sikiliza hapa. Muhammad mpaka anasema ya kwamba ati shetani anaweza akalala kwa pua za watu. Sikiliza. Tabia baya za Muhammad. Ati mmoja wenu anapoamka kutoka usingizi, basi aisafishe pua yake mara tatu. Hakika shetani analala katika tundu ya pua yake. Sasa kama hii tabia baya ni nini? Mtu anakuambia tunalala, shetani naye amelala hapo kwa mapua. Ina make sense? Inaingia kwa akili. Shetani analala kwa mapua wakati umelala, inaingia kwa akili kama hii tabia baya hii. Na mengine mengi ambayo haisemeki ndugu zangu. Katika hii hadithi hii, katika hadithi hii ya 42, Muhammad anasema tabia nyingine hapa baya sana, tabia nyingine mbaya sana, baya yenye mahali kuna watoto huwezi ukasoma. Ninasema maana najua watu ambao wanaonisikiliza ni watu wazima. Muhammad anasema hivi, ati anamujia mmoja wenu shetani katika saa, basi anampuliza katika matako yake.
Basi yule mtu inamujia fikira ya kuwa ametokwa na upepo, amefusa, naye haukumtoka. Basi ukiona namna hiyo, usiondoke kwenye sala mpaka asikie sauti ya kutokwa na upepo au anuse harufu ya huo upepo iliyomtoka, ndio aondoke. Sasa mimi nataka kuniambia mimi katika hali hii uniite kwa msikiti, nakuja mimi. Mimi uniite kwa msikiti na mtu anasema vitu kama hizi, ati ya kwamba mimi ni shetani yako hapo, ati ananipulisa mimi, siwezi kanyanga huko. Ndio ninasema hata huyo Jibrili akaniambia mimi niwe Muislamu, namponda mawe mimi. Namponda mawe. Namponda mawe. Siwezi. Siwezi. Hizi ni tabia baya za Muhammad ambazo nitafunua nyingi na nyingi. Nataka niende nikileta dosi kidogo kidogo, maana unaweza ukatoa dosi kubwa ikafanya mtu asilahi. Sitaki Waislamu wasilahi, mimi nataka Waislamu muendane pamoja nasi polepole. Mimi sitamtukana Muhammad, bali nitasema yaliyomo ndani ya vitabu. Tabia baya za Muhammad baada ya kusoma. Kama ningekuja nipate vitu nzuri, ningekuwa ninasema vitu nzuri za Muhammad, lakini nilipatana vitu za ajabu hapa ndani. Nimezitoa. Nimezitoa. Baadaye Muhammad huyu huyu anasema ati mtu yeyote ambaye anatoka Uislamu lazima auawe. Tabia baya za Muhammad. Tabia baya za Muhammad. Tabia baya ambazo yeye Muhammad anadai ati mtu ambaye ameingia katika Uislamu alafu akatoka anaitwa murtad. Murtad. Na sijui Waislamu kwa nini hapa Kenya tuko na watu wengi sana wametoka Uislamu. Kwa nini hamuwaui? Mfungwe jela. Kama nyinyi mnafuata hii Qur'an na vitabu za Mtume, fuateni hapa Kenya, uweni mmoja muone, mtafungwa kwa sababu ya tabia hizi baya za Muhammad. Si unaona hata nyinyi wenyewe zimewalemea kufuata. Alioa mtoto mdogo, oeni. Si kuna suna? Suna si ni yale Muhammad alifanya mfanye. Oa mtoto wa miaka 6, tuwe tunakuletea ugali, umefungwa. Maana hiyo ni tabia baya. Hebu sikia. Nataka nisome hapa. Alafu naomba niwaambie Waislamu wote Tanzania, Burundi, mahali ambapo kuna Wakristo wengi, isipokuwa nchi kama Somalia watakuchinja, Waarabuni watakuchinja. Lakini naomba hapa Kenya akina Salim Deda, akina Hassan Kariuki, akina Yusuf Wambogo, akina Anwari, akina Yahya, hawa ambao wananunua watu kwa pesa, baadaye wanawalipia nyumba, baadaye wanaanza kuzunguka nao wakidanganya. Sasa kuna Waislamu wengi wengi walitoka Uislamu wakajiunga na imani ya Wakristo. Murtadi ni mtu aliyeacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi, au akajiunga na dini nyingine kama vile upagani, mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake, ndiye anaitwa murtadi. Hukumu yake sasa, hukumu ya murtadi, anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga, adhabu kwa kauli ya Mtume. Sasa nyinyi Waislamu mnamfuata Mtume, basi hapa Kenya mnamfuata Mtume. Wako wengi ambao wametoka Uislamu. Kama sio tabia baya hii, basi naomba muue mtu aliyetoka Uislamu. Si hii ni tabia yake hii? Kama leo huyu Mtume Muhammad aliandika hii kitabu akiwa hapa Kenya, masiaidi wangekuwa kwake wakimnasa, wangemkamata, angefungwa, angefunguliwa mashtaka, kwa sababu dini yake anaeneza kwa upanga, anaeneza kwa fujo. Anasema nimetumwa nishinde dini zote, na alizipata. Amekuja ati azishinde, alazimishe Wakristo wawe Waislamu, Wayahudi wawe Waislamu, si kwa hiari.
Kwa upanga. Man badala dinahu faktuluhu. Jameni Wakristo, Korani ni kitabu cha kuweka bali na watoto. Dini ya Uislamu ni dini ya kuepukana nayo kabisa kabisa. Futa kwa akili yako. Mimi nataka niwaambie Wakristo mnaonisikiliza, Mungu amenijalia nimesoma Uislamu. Usione watu na kanzu ukafikiria wamesoma Uislamu. Uislamu uko ndani ya vitabu, soma ndio utajua Muhammad hakuwa mtume wa Mungu, wala kitabu chake Mungu hakijui, kimejaa mambo mazito ambaye hayasemeki. Tabia baya za Muhammad part 2. Nimebakisha part 3 na part 4. Usisahau. Na mimi nasema hivi, maana kuna mtu fulani aliniambia Waislamu wanampenda sana Muhammad, kwa hivyo ukimtukana basi wewe utakuwa maiti. Mimi hakuna matusi nimetoa, na kama hizi vitabu za Muhammad ziko na matusi, basi muondoe hizi vitabu duniani kabisa, hizi mtukana Muhammad. Maana nimesoma tu. Kama kuna jambo ambalo nimesema langu, niambie ni gani? Mimi hakuna jambo nimesema langu. Hayo ni maneno ya Muhammad. Kuingilia mke katika tupu ya nyuma ni yeye, kunyonyesha watu wakubwa ni yeye, shetani kusema analala kwa mapua ni yeye, kusema murtadi wawe ni yeye. Sasa wewe kuja uniambie yeye ule jameni Dasha ana matusi kabisa. Mimi sitawahi kosa kusema ukweli hata kama mtasema ni matusi. Angalia saa hii katika grupu zenu zote mmenikataa. Grupu zenu zote mmekataa. Grupu zote ambaye ziko akina Mazinge mnamuita babu, umenikataa. Mahali ambapo kuna akina Kinyogoi mmenikataa. Grupu zote ambazo ziko akina Sasaka mmenikataa. Grupu zenu Waislamu, kwa nini mnanikataa? Kwa sababu mnasema ati nawatukana. Mimi siwatukani, bali ninasema yale yaliyomo ndani ya vitabu zenu na sio zenu, ni za Muhammad. Muhammad abebe msalaba wake jameni. Tabia baya za Muhammad part 2 nimemalizia hapo. Kesho niko na part 3, kesho kutwa niko na part 4, nitakuwa nimemalizia. Alafu sasa niingie kwenye Qur'ani sasa kuonyesha namna Muhammad ameongea uongo ulio dhahiri. Sio uongo ambao unahitajika utumie akili zako za kuenda shule, akili zako za kuzaliwa, ukasoma Qur'ani tu utajua hizi hadithi tu za kutungwa, utajua hizi ni uongo wa Muhammad. Nitazitaja zote zote zote. Tena dini hii ya Uislamu nitaichambua kwa ndani kabisa, na watu wa Mungu mtajua ya kwamba walio ndani ya Uislamu ni watu ambao tunafaa kuwanyakua watoke kwenye moto wa milele, maana wanaungua hawa watu, wanaelekea jehanamu. Jehanamu inawakodolea macho. Kitu ambayo wanafanya, utakapokuwa unaongea kwenye komenti wanakurupuka matusi. Lakini mimi huwa nasema matusi kwa Waislamu ni kama muruya na baisikeli. Matusi kwa Waislamu ni kama muruya na baisikeli. Yaani muruya na baisikeli wanapendana. Waislamu na matusi wanapendana. Hata Muhammad si alitukanana. Nitakusomea siku nyingine. Yaani ni kama umbwa badala ibweke iongee. Kwa hivyo ndugu zangu, mbarikiwe. Ninawatakia usiku mwema wale ambaye mko katika nchi ambazo kuna usiku, na wale ambao ndio mnaamka ama mnaendelea na shughuli zenu, basi nawatakia neema ya Bwana iweze kuwatosha. Mumebarikiwa sana na mtabarikiwa, na uzima wa milele kwenyu ni garanti. Msiwe na shaka, muko katika njia iliyo sawa sawa, hata kama watu ambao ni makafiri watawatukana. Asanteni sana. God bless you.
Bell బటన్ని press చేయండి. మీకు ఈ video నచ్చినట్టయితే like చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి.